Tukirejea jijini Nairobi, tume ya kuwaajiri watumishi wa umma imevizuia vyombo vya habari dhidi ya kupeperusha mahojiano ya moja kwa moja ya makatibu wa wizara mbalimbali. Mahojiano hayo ya jumla ya wagombeaji 155 walioorodheshwa kuwania nyadhifa hizo yalianza rasmi mapema hii leo, wakisema kuwa iwapo mahojiano hayo yataonyeshwa moja kwa moja yatatoa kipaumbele kwa wale ambao hawajahojiwa. Uamuzi huu umejiri siku tatu baada ya tume hiyo kusema kuwa itaandaa vikao vyake kwa njia ya uwazi.
You hear the question that somebody was asked yesterday. Definitely you will go and they kind of prepare, and you have kind of a competitive advantage. That is not also giving equity and fairness to the candidates. So we strongly believe, although we thought we can have public, what we are realizing that that will not be the best way of interviewing these candidates. If you hear what is going on now, and then you are coming tomorrow, even 10th day, most likely you will be advantaged and somebody else will be disadvantaged. What we are looking for today is merit and a record of a track record of performance and integrity. The interviews are going to close by 10th May. By the time we close on 10th May, we'll be having a list of 66 shortlisted candidates who we can now recommend to His Excellency the President to nominate the people and forward them to the Parliament for further vetting.